Kukishuhudiwa ongezeko la watoto wanaorandaranda mitaani, serikali ya kaunti ya Kilifi inapania kuanzisha mpango wa ufadhili wa masomo ya shule za chekechea katika kaunti hiyo. Kulingana na waziri wa elimu kaunti ya Kilifi, Felkin Kaingu, kila mwanafunzi wa chekechea atalipwa shilingi 980 katika ufadhili huo, kando na mpango uliopo sasa wa kuwapa uji. Akizungumza katika hafla ya kuzindua ujenzi wa majengo ya madarasa ya chekechea katika shule ya msingi ya Basi, Kaingu alidokeza kwamba umaskini umewafanya wazazi wengi kutowapeleka watoto wao shuleni huku wengi wakiishia mitaani.
Kuko na vijana wadogo wa miaka 4, 5 wanafanya biashara za kuuza njugu, watoto hawaendi shule. Nao kufanya hesabu ni kwamba wale watoto wote ambao wako kule sokoni wanazunguka ni kwa sababu hawana wazazi wao hawana fedha za kuwapeleka katika shule za chekechea ili kuanza hii masomo yao. Kwa hivyo tukasema tunatengeneza sheria ili hawa vijana tuhakikisha kwamba tumewalipia karo, na sisi tuna uhakika kwamba tunapoanza kulipa hizi karo watoto wengi zaidi watakuja kwenye hizi shule na watasoma.
Kuna kizazi hapa katikati kimepotea kidogo. Sasa tunataka kuanzia hapo chini ndio tunapowakuza tuwakuza katika maadili mema katika hizo shule za chekechea. Ndio tumeona kwamba fedha nyingi heri tuweke hapo mwanzo, the foundation, ili kwamba tu tutakuwa na kizazi ambacho kitazingatia elimu na kukumbatia hii mtaala ambao unakuja.